Mheshimiwa Naibu Waziri, utakubaliana na mimi ni kwa muda mrefu sasa sera ya matibabu bure kwa mama wajawazito wa mwaka 2007 imeendelea kuwabagua wakina mama wanaopata miscarriage kwa kuwatoza gharama za kusafishiwa. Je, serikali haioni kwamba hii ni ajali kama ajali nyingine? Hivyo basi wakina mama hawa ambao walikuwa wana kiu ya kupata watoto, wanastahili kufarijiwa kwa kusafishwa bila malipo. Lakini swali langu la pili ni ipi sasa kauli ya serikali juu ya mabadiliko ya kisera ili ianze kuwa include wakina mama wanaopata miscarriage na wale ambao mimba inatunga nje ya kizazi kuanza kupata matibabu bure na sio kuwaweka kwenye grupu ama orodha ya magonjwa ya kina mama ambayo kimsingi yanalipiwa kwa 100%. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, majibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza lilikuwa limejielekeza ni kwa nini kina mama ambao wanapata mimba zao zinazoharibika ama kwa lugha ya kitaalamu miscarriage, kwa nini nao wasipate matibabu bure? Mheshimiwa Naibu Spika, katika jibu langu la msingi nilisema kwamba huduma za kina mama wajawazito kuanzia mwanzo wa mimba mpaka mwisho ni bure. Hii inaenda sambamba na tiba ambayo inaambatana na mimba kuharibika. Niomba tu niseme ni kwamba huduma hii ni bure kwa mujibu wa sera yetu, lakini kama swala hili halitekelezeki kama linavyotakiwa katika sera, niseme tu kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, tutalichukua na kutoa maelekezo katika mamlaka husika ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi serikali tunafanya mapitio ya sera ya afya, tutaweka utaratibu mzuri wa kuweza kulisimamia jambo hili.
Mheshimiwa Joseph Selasini, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, akina mama wengi wajawazito wanapata madhara na kufariki hasa wanapokuwa na refero kutoka zahanati kwenda vituo vya afya na hospitali. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha huduma ya ambulance ili hawa akina mama wanapopata matatizo vijijini waweze kufikishwa haraka kwenye vituo vya afya na zahanati?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Selasini, mbunge wa Rombo kama ifuatavyo. Ni kweli tunatambua kwamba kumekuwa na changamoto ya kuwasafirisha kina mama wajawazito kwenda katika sehemu za kupata huduma, na kwa kiasi kikubwa kwa kweli kumekuwa na mwitikio mkubwa sana kina mama kujifungulia katika vituo vya afya. Hivi tunavyoongea sasa hivi ni zaidi ya 60% ya kina mama wajawazito wanajifungulia katika vituo vya afya. Lakini sambamba na hilo, serikali imeendelea kuboresha vituo vya afya na fedha kama alivyosema Naibu Waziri TAMISEMI, zaidi ya vituo 205 vimefanyiwa maboresho kwa kujenga theater, wodi ya kina mama kujifungulia, ili hizi huduma za kujifungulia ziweze kuwa na karibu zaidi. Lakini sambamba na hilo, serikali imeendelea kutoa magari ambulance katika vituo vya afya na hospitali za wilaya, na kadri muda unapokwenda tutakuwa tunaziongeza ili tuweze kuvifikia vituo vyote.
Waheshimiwa wabunge, kina mama mmesimama, nadhani swali hili tuwasikie kina baba watutetee kina mama, si ndio jamani? Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tatizo la kina mama kujifungua mara nyingi wakati mwingine linaletwa pia na matatizo ya baadhi ya manesi ambao huwa wanawanyanyapaa kina mama wenzao wanapotaka kujifungua. Sasa sijui serikali ina mpango gani au huwa inachukua hatua gani kuwadhibiti hawa kina mama ambao wana tabia za kuwanyanyasa wakina mama wenzao wanapotaka kujifungua?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo.
Tumekuwa na tatizo la baadhi ya watoa huduma kutoa lugha zisizokuwa sahihi kwa wagonjwa ambao wanafika katika hospitali. Na hili ni jambo ambalo ni kinyume kabisa na maadili na taaluma za afya ikiwa ni pamoja na manesi. Tumeendelea kuimarisha mabaraza yetu na hivi karibuni wiki iliyopita tu Mheshimiwa Waziri alitoa kauli ya kuhakikisha kwamba watoa huduma wote ikiwa ni pamoja na madaktari na manesi wanakuwa wanatoa huduma nzuri ambayo inazingatia maadili na miko ya kazi ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo na mimi naendelea kulisisitiza na hilo, na tumeendelea kuimarisha mabaraza yetu na tumeanza kuchukua hatua kwa wale ambao wanakiuka taratibu hizo.